2024. Karibu na wewe upate kubarikiwa na somo hili.
Wanadamu wametenda dhambi, hivyo wanamhitaji sana Mwokozi.
Mimi ni mfano wa malaika watatu, hivyo napaswa kubeba habari njema za wokovu ili kupeleka kwa lugha, kabila na jamaa ili waokolewe.
Malaika watatu ni sisi masalia. Hatupasi kukaa kimya, tunapaswa kuruka na kwenda kutangaza Injili.
Je, Yesu aliishi duniani kweli? Ndiyo, Yesu aliishi duniani maana aliponya wagonjwa na alisamehe watu dhambi zao.
Biblia inathibitisha kuwa Yesu aliishi duniani. Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Yesu aliishi duniani miaka 2000 iliyopita na kwa sasa yupo mbinguni akiendelea na huduma ya kutuombea katika hekalu la mbinguni.
Hukumu ya upelelezi, wahusika wakuu wa hukumu ya upelelezi ni Mungu, Shetani, binadamu na ulimwengu wote.
Kuamini hukumu ya upelelezi ili kuchunguza.
Hukumu ya upelelezi ilianza mwaka 1844 patakatifu patakatifu pa mbinguni, na hukumu hiyo itafanyika mbele ya Mungu ili kuchunguza kujua jina na kosa. Amina.
Kuamini hukumu ya upelelezi ili kuchunguza mashtaka ya shetani juu ya Mungu na utawala wake.
Mbinguni utaratibu wa mahakama wajulikana kama hukumu ya upelelezi kabla ya hukumu ya mwisho.